Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba na wote watakaoshikamana na mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu atujalie nasi tuwe miongoni mwao, amin. Ndugu zangu, leo biidhnillahi tabaraka wa taala katika mwendelezo wa kitabu chetu cha Al-Arbauuna An-Nawawiya tutakuwa na hadithi ya 15, hadithi ambayo ni katika hadithi muhimu mno na ni katika hadithi ambazo zina mafunzo makubwa sana. Hakika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kaelezea mambo ambayo na tabia ambazo Muislam anatakiwa kufungamana nazo. Miongoni mwa hizo Mtume akazungumzia suala zima la ikramu dhaif, kumkirimu mgeni, na pia sifa zingine na tabia zingine ambazo ni muhimu kwa Muislam kujipamba nazo. Hadithi ya 15, an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abi Huraira sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, radhiyallahu anhu, radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye hakika anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, imani yake iko vizuri, wal yawmil akhir, na yule ambaye anaamini ya kwamba ipo siku ya mwisho, anaamini ya kwamba siku ya mwisho ipo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu huyu ambaye anamwamini Allah na kuamini uwepo wa siku ya mwisho, faliyaqul khaira, basi anapozungumza azungumze maneno yenye khairi ndani yake, au liyasmut, au kama hana maneno ya khairi ya kuzungumza, basi ni bora kwake yeye akae kimya, anyamaze na asizungumze jambo lolote. Haya ni mafundisho kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mafundisho ambayo ndugu zangu yanatuelekeza namna ya kuishi na binadamu wenzetu, namna ya kuishi na watu, namna ya kuishi na viumbe. Kama huna lile ambalo lina kheri ndani yake, ni bora kukaa kimya kuliko kuwasengenya watu, kuliko kuwasema watu, kuliko kuzungumza yale ambayo baadaye itakuja kuwa ni hasara kwako wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia yule ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye anaamini ya kwamba iko siku ya mwisho atakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, atakwenda kuhesabiwa, basi azungumze aliyokuwa mazuri, azungumze anamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala, azungumze yale ambayo itakuwa ni kheri kwake yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama hana maneno ya kuzungumza yaliyokuwa mazuri na yaliyokuwa bora, basi ni bora kwake yeye anyamaze na asizungumze jambo lolote. Na katika kipengele hiki ndugu zangu, qala al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, al-Imam Shafi'i wakati akipitia maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, maana alhadith, kwamba hadithi imekusudia nini? Kwamba imekusudia idha arada an yatakallam falyatakallam, mtu anapotaka kuzungumza basi azungumze. Fa in dhahara annahu la darara alayhi takallama, mtu anapotaka kuzungumza azungumze, lakini fa in dhahara annahu la darara alayhi takallama, ikimdhihirikia kwamba hakuna matatizo, hakuna mitihani, hakuna uzito, hakuna madhambi katika hayo ambayo anakusudia kuyazungumza, basi mtu huyu azungumze. Wa in dhahara anna fihi darar, na ikimdhihirikia ya kwamba endapo nitazungumza maneno haya huenda ikatokea madhara, ima madhara kwangu mimi, aidha madhara kwa huyu ninayemzungumza, aidha nitapata madhambi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au shakka fihi, au akiwa na shaka ya kwamba haya ninayotaka kuyazungumza yataleta hasara au yataleta faida, akiwa na shaka, Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema amsak, basi mtu huyu ni bora anyamaze na asizungumze jambo lolote. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yule ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye ana imani kwa Allah jalla jalalu, wal yawmil akhir, na ana imani ya kwamba siku ya mwisho ipo, falyukrim jarah, basi amkirimu jirani yake, afanye mazuri kwa jirani yake, amuoneshe tabia zilizokuwa njema jirani yake. Allahu akbar. Ndugu zangu, kwa kweli kutenda wema kwa majirani ni jambo ambalo imekuwa ni geni sana, ni jambo ambalo limepotea katika umma wa Kiislamu, mambo ambayo na sifa ambazo maswahaba radhiyallahu ta'ala anhum walijipamba na sifa hizi, wema waliotangulia walijipamba na sifa hizi za kutenda wema kwa majirani, kutenda wema kwa yule aliye karibu nawe, kutenda wema kwa yule aliyekuzunguka. Lakini zama hizi na hasa katika kipindi hiki, ndugu zangu, imekuwa ni musiba, kwa sababu unaweza kumkuta mtu na jirani yake wana ugomvi mzito sana. Mtu na jirani yake hakuna kuazimana vitu, mtu na jirani yake hakuna kutembeleana. Hii ni hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna maneno aliyokuwa akizungumza, akasema ya kwamba alikuwa akinijia mara kwa mara Jibrilu alayhi salam, na akinihusia ala na jirani, akinihusia nishikamane na jirani, akinihusia nisiachane na jirani, akinihusia nisimuudhi jirani yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mpaka nikahisi ya kwamba huenda nitakapofariki mimi, nitakapoondoka duniani, nitakapokufa, huyu jirani atakuja kuchukua baadhi ya mirathi zangu, atakuja kurithi baadhi ya vitu vyangu. Nikawa na hizo fikra kama binadamu, kwa sababu Jibril alayhi salam ambaye alikuwa akinishushia wahi, kuna kipindi alikuwa akishuka akiteremka kwangu mimi, ananihusia mara kwa mara kuhusiana na jirani. Ndugu zangu, hawa majirani hawa inaweza ikawa ni sababu ya sisi kupata kheri, inaweza kuwa ni sababu ya sisi kupata fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, na kupitia hawa majirani inaweza kuwa ni sababu ya sisi kupata hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hawa majirani wamepewa nafasi kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kawapa nafasi kubwa sana, na hususan kwa sisi Waislamu inabidi tuoneshe tabia zilizokuwa njema kwa kuishi vizuri na majirani zetu. Na pia ndugu zangu, tutambue ya kwamba kuna hadithi ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesisitiza sana kuhusiana na jirani, bali wanawachuoni imefikia wakazungumza ya kwamba jirani ni mpaka kuhesabu nyumba 40. Uhesabu nyumba 40 kwenda upande wa kulia, uhesabu nyumba 40 kushotoni kwako, uhesabu nyumba 40 mbele mbele kunako kuelekea, na uhesabu nyumba 40 kuelekea nyuma yako. Hawa ndiyo majirani wako, na unatakiwa kuishi nao kwa wema na kuishi nao vizuri. Bali wanawachuoni wakazungumzia kwa urefu sana kuhusiana na jirani, wakazungumzia kwa upana sana kuhusiana na jirani. Na huenda ndugu yangu, endapo utakuwa wewe na jirani yako hamuelewani, huenda ikawa ni sababu ya kupata mitihani, ya kupata matatizo, na hayo unayoyapitia huenda ni kwa sababu ya huyu jirani yako kila siku analalamika na kulia kutokana na yale machafu na mabaya unayomfanyia, kutokana na maudhi unayomtendea. Tujipambe na sifa nzuri za kuishi na majirani zetu ili waweze kuwa wenye kuiga mifano mizuri kutoka kwetu sisi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaendelea kutuhusia, kutunasihi, kutufahamisha umma, akasema waman kana yu'minu billah, na yule ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, na anaamini ya kwamba ipo siku ya mwisho, falyukrim dhaifa, na basi amkirimu mgeni wake. Pindi mgeni atakapokuja katika nyumba yako, ndugu zangu, tujitahidi kuwakirimu hawa wageni. Sio kwamba mgeni amefika na wewe ndio unakunja uso, si kwamba mgeni amejitokeza na wewe unaanza kuweka bajeti ambazo hazikuwepo, si kwamba mgeni ndo amejitokeza wa ghafla basi inakuwa ni nongwa na chuki. Hapana, hakika uwepo wa mgeni katika nyumba yako kuna baraka, kuna kheri, kuna fadhila ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anakushushia. Huenda kuna matatizo ungeyapata katika siku hiyo, huenda kuna mitihani ingekukuta katika siku hiyo, lakini kutokana na baraka, kutokana na kheri, kutokana na fadhila alizokuja nazo huyu mgeni, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuepusha mitihani hiyo, anakuepusha na mitihani hiyo. Na huenda kwa sababu ya mgeni huyu ndiyo sababu wewe umepata hiko ulichokipata kwa siku ya leo, kutokana na mgeni ambaye uko naye katika nyumba yako.
Ndiyo sababu umefikia hapo ulipopafikia. Tutambue ya kwamba ndugu zangu, kila jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anakushushia mja wake kuna khairi ndani yake, na pia Allah anakuwa amekuepusha na baadhi ya shari. Hadithi hii amepokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim katika sahihi zao. Ndugu zangu, hakika hadithi hii ina mafunzo mengi mno, ina mafunzo yaliyokuwa mazuri, ina mafunzo ambayo tukishikamana nayo itakuwa ni sababu ya sisi kufanikiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutambue ya kwamba kile kipengele cha kwanza ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallama kazungumzia mtu kuzungumza mazuri, na kama huna mazuri basi ni bora kukaa kimya. Tukidumu nacho basi itakuwa ni sababu ya kuyaepuka mengi ambayo ni ya kuwazungumza wasiohusika. Itakuwa ni sababu ya kuepuka mengi ambayo ni ya kutusababishia sisi kupata madhambi. Na kwa hakika siku moja aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, hivi watu watakwenda kuingia katika Jahannam kwa sababu ya yale wanayoyazungumza, kwa sababu ya yale wanayoyachuma kupitia ndimi zao? Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema ya kwamba hakika watu wengi wataingia katika Jahannam, hakika wengi wataingia motoni kwa sababu ya yale wanayoyachuma kupitia ndimi zao, au kama qala alayhi salatu wassalam, au kama ilivyokuja katika maana ya hadithi. Kwa hiyo kuchunga ndimi hizi, tukizichunga vilivyo itakuwa ni sababu ya kufaulu. Tujitahidi kuyachunga haya mambo matatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametunasihi, ametuhusia, ametufikishia kama umma ili tuweze kushikamana nayo. Jambo la kwanza, tujitahidi ndugu zangu kushikamana na suala zima la kuzungumza yale ya kheri na kuachana na yale ambayo ni ya shari. Lile ambalo unajua halina faida, lile ambalo unajua lina hasara ndani yake, basi jitenge nalo na ujiepushe nalo. Jambo la pili, tujitahidi mno kuwakirimu na kuishi vizuri na hawa majirani zetu, majirani waliotuzunguka. Si hao tu, marafiki zetu wa karibu, wale ambao hawatupeleki katika shari. Si hilo tu, wale ambao tunaishi nao katika nyumba moja, wale ambao tunaishi nao katika eneo moja, wale ambao tunaishi nao katika mtaa mmoja, wote hawa ni majirani zetu. Haijalishi ni Muislamu, haijalishi si Muislamu, bali twatakiwa kuishi nao kwa wema, twatakiwa kuwafanyia mazuri, twatakiwa kuishi nao katika mifumo ambayo ni mizuri ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiasi ya kwamba hata ukitokewa na tatizo, basi huyu jirani ndiye atakayekuwa wa kwanza kuja kukusaidia. Na jambo la tatu ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni kwamba tujitahidi sana kuwakirimu wageni wanapotujia. Tusiwe ni watu ambao ni mabakhili, tusiwe ni watu ambao tuna mioyo mizito, mioyo migumu. Muislamu hutakiwi kuwa na sifa kama hii, bali watakiwa kuwa na sifa ya kuishi na majirani zako, kuwa na sifa ya kuwakirimu wageni zako, kiasi ya kwamba hata mgeni akiondoka aseme masha Allah, katika nyumba ya fulani kuna khairi nyingi sana. Hata kama ni kidogo, changia na jirani yako, changia na mgeni wako pia aliyekujia, hii itakuwa ni kheri. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi kwa haya ambayo tumeyasikia na atujalie tuwe ni wenye kuyatekeleza. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa jazakumullahu khaira.